Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Leo mechi ya Singida Fountain Gate ambayo leo imeweza kucheza mechi dhidi ya Future FC kutokea huko nchini Misri katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ambapo tunaona mechi hii imeweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Chamazi saa 10 kamili jioni, lakini hatimaye na mchezo ukaweza kumalizika huku Singida Fountain Gate wakiibuka kwa ushindi wa goli moja, lakini Future FC wao wakiwa wamepoteza sufuri. Sasa nikukumbusha tu kabla sija kujuza kiundani zaidi kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu ni kusiweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili tuweze kuwa sambamba siku zote, uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kabisa. Ya mchezo wa Singida Fountain Gate umeweza kumalizika hapo katika viwanja vya Chamazi, ambapo tunaona mchezo huu uliweza kuanza saa 10 kamili jioni, Singida Fountain Gate dhidi ya Future FC kutokea huko Misri, wakiwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, ambapo tunaona mchezo huu ulikuwa ni mtata kweli kweli katika pande zote mbili, ambapo tunaona kipindi cha kwanza walitoka sufuri sufuri, mambo milango ilikuwa ni migumu kweli kweli, hakuna aliyeweza kutikisa nyavu za mwenzie katika kipindi cha kwanza, lakini tukaona kipindi cha pili hatimaye nyavu zikaweza kutikiswa, nyavu za Future FC, ambapo tunaona Rupia aliweza kutupia goli la kibabe kabisa katika kipindi cha pili hicho. Singida Fountain Gate wakawa wamejipatia ushindi wa bao moja, lakini Future FC wao sufuri, wakawa bado hawajapata chochote, lakini kila walipojaribu kufanya mabadiliko sabu, lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Hatimaye dakika 90 zikawa zimemalizika na dakika 4 za nyongeza za mwamuzi zikamalizika. Future FC sufuri, hawajapata kitu, lakini Singida Fountain Gate wakaambulia kupata ushindi wa bao moja wakiwa nyumbani kwao, yani katika viwanja vya Chamazi hapo wamepata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo tusubiri mpaka marudiano ya raundi ya pili ambapo Singida Fountain Gate wao watawafuata Future FC huko nchini kwao Misri. Je, tuone huko itakuwaje? Je, Singida Fountain Gate wataendelea kujiweka katika nafasi nzuri, wataendelea kushinda au watabamizwa? Kwa sababu kama tunavyojua Waarabu ukiwafuata kwao huwa hawana masiara, wao kufanyia fujo kwao ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo Singida Fountain Gate inabidi wazidi kujipanga, au wakienda kule basi waweze kuzuia wasiruhusu goli na waweze kushinda, waendelee kujiweka katika nafasi nzuri. Ngoja tuone katika marudiano yao watakavyoenda huko nchini Misri, tuone itakuwaje. Langu jina naitwa Official Sam. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.